Asante kwa neno Baba Askofu Mkuu. Naomba nitoe matangazo machache kabla hatujatawanyika. Baba Askofu Mkuu, umesema kwamba hii sio jubilei, unachuchumalia miaka 50 ya upadre, na sisi tunakuombea. Na kwa namna pekee wengine baadhi yetu hii leo ni zaidi ya jubilei. Kwa hiyo acha tu leo tufurahi. Kuna mapadi wako wengine hapa hawajui mwaka mmoja wa upade unafananaje, lakini kuna mapadi wako wengine hapa hatujui kama tutasherehekea miaka 40 ya kuzaliwa tukiwa hai. Kwa hivi leo tunaungana nawe kwa kishindo, tukikupongeza na sisi tukifurahi. Na kwa sababu hiyo tunakuomba Baba Askofu Mkuu, baada ya adhimisho hili ukishatupatia baraka, tukutane nawe katika chumba cha juu katika jengo jipya la Mtakatifu Yosefu, ghorofa ya 3, tukakate keki pamoja nawe, tukufungua shampeni pamoja nawe na mazagazaga mengine ya sherehe, tukifurahi pamoja nawe. Hivyo mapadri wote, masista, yaani nikimaanisha watawa wa kike na wa kiume pamoja na mafrateri, tutakutana mara baada ya adhimisho hili. Adhimisho la ibada ya misa hii limekuwa likirushwa moja kwa moja ama mubashara na Jugo Media pamoja na Radio Maria, lakini pia Radio Tumaini watalirusha adhimisho hili mubashara kupitia kingamuzi cha Azam channel namba 470. Tunapenda kuwashukuru wanahabari wetu na wote ambao wamewezesha matangazo ya adhimisho hili kuwafikia na watu wengine ambao hawako pamoja nasi hapa. Tangazo la mkutano wa mapadre wote, mapadre wote mnaohudumu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, natangaziwa na Baba Chancellor kushiriki katika mkutano wa mapadre wote siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 12 saa 3 asubuhi katika ukumbi wa Maranta Msimbazi Center. Tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka huu tunafunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Ni adhimisho la kijimbo, hivyo wanajimbo wote naalikwa na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Yuda Tadei Ruwaichi kushiriki katika adhimisho la ibada ya misa ya kufunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu tarehe 9 ya mwezi wa 12 katika kituo cha Hija Pugu. Na hivi mapadri, kama ilivyo kawaida, naombwa kufika mapema zaidi kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiroho, hasa kitubio. Adhimisho la ibada ya misa itaanza saa 3:30 asubuhi. Maparoko na wote ambao mnachukua barua kupitia kwenye boksi za jimbo, nakumbushwa kama hamjafanya hivyo kufanya hivyo mara moja, kwani huko kuna barua zinazohusiana na uchangiaji kwa ajili ya ukarabati wa majengo ya Baraza la Maaskofu Kurasini tunapoelekea kwenye mkutano wa AMECEA. Hivyo hizo barua zinahusiana na kila parokia kuchangia Usiibie kwa mwenzako, kila parokia ina kiwango tofauti na kingine. Kwa hivyo ni vizuri ukachukua barua inahusiana na parokia yako. Pia tunawaomba madekano mara baada ya adhimisho hili la misa kupitia pale sakristia kuchukua barua zilizotoka ama zinazotoka kwa askofu mkuu, ni kwa kila parokia. Na hivi dekano ukichukua basi utawapatia mapadre wa parokia husika. Na baada ya baraka, tukifika mbele ya kanisa tutapata picha ya ukumbusho kwa tukio hili. Na nipende kuwashukuru nyote kwa kunisikiliza. Baba Askofu Mkuu, tunaomba sasa utupatie baraka na tuelekee moja kwa moja katika ukumbi wa jimbo, ghorofa ya 3, jengo jipya la Mtakatifu Yosefu.